Nzengeli Mpia anagusa kwa Duka na Duke Abuya, goga bila kwa zuri sana kwake Shadrack Saka Boka Mayday. Shadrack Boka anagiza tena cross, unashabira katika tena ni tena kwa Max Nzengeli Mpia. Nzengeli na pia anajaribu tena kwa haya Duke Oga Abuya anaweka bila kwa zuri kabisa kwake Max Nzengeli Mpia. Shadrack Saka Boka, huku wananchi wanacheza mbungi, wanawakumbusha Simba Sports ya kwamba nyinyi bwana mlikuja pale kwetu mkashusha kifusi, mnakumbuka? Wanaambia sasa na sisi tukishinda hii tutaelezana. Wananchi Young Africans wanauliza Simba, mnakumbuka nyinyi mlikuja pale kwetu mkashusha kifusi, mnakumbuka? Na sisi tukitoboa hii mechi kisha hivi hivi tutaelezana, tutaelezana. Ndio maana wamekuja na msemo anasema bravo bravo. Umiliki wa mpira kwa upande wa Simba Sports Club, Rushan Style Derrick. Rushan na mpira. Anagusa mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Keletso Matala Mahalwa. Keletso anakwenda mpira, Keletso anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona na ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Young Africans Sports Club. Anaambiwa weka mpira hapa. Unatabiriza mpira kwa uzuri sana kwake Yusuf Ali Kagoma. Mario ako nayo Simba. Katikati dimba Ismail Olivia Ture kwake Ibrahim Jaba. Ibrahim anagusa mpira kwa uzuri sana kwake Aris Ura. Anabamba tisa Mari Ura na kwa mpira Ura na kwa mpira Ura Ura. Anaukata mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja kwake David Kameta Duchu. Duchu anakwenda mpira Duchu anakwenda Duchu Duchu. Anaitabariza Mari anabamba tisa mpira anakwenda nje. Mwamuzi anasema ni kona. Mwamuzi anasema ni kona. Wanaipata Simba Sports Club dakika ni 84. Na anakwenda kuchonga kona ni Keletso Matala Mahalwa. Keletso Matala Mahalwa anakwenda kupiga kona kwenda katika lango la wananchi Young Africans. Anaambiwa kazi ni kwako. Keletso anaingiza cross moja ndefu, ondosha mpira bado na mabate na huko. Wanaondoka na David Franki. Kameta Duchu. Inakuwa ni goal kick. Na faida kwa upande wa wananchi Young Africans. Alifanya jaribio David Franki Kameta. Ukipenda muite Duchu kama Duchu. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Djigui Diarra. Anakwenda kuchukua mali le Diarra. Taratibu kabisa, hana shida. Anaambia twende. Unakata mpira kwa uzuri sana kwa kibira tena kwa Shadrack Boka anakosea. Haya, boli imefika kwa tena kwa Yusufu Ali Kagoma. Anaangalia acheze na nani? David Kameta Duchu anageza cross nzuri sana mdau tena kwa Alisale Ura. Mpira unatolewa nje, mwamuzi anasema urufaika moja kwa moja unapaswa kuwa Simba Sports Club. Anajaribu kucheza bila kwa uzuri sana kwa Yusuf Kagoma. Anasuji ndani anagoka na kutosa na kibira sasa Mpanzu. Anapoteza bwana mdogo Bakari Msimu. Wanazunguka na mpira tena kwa wananchi wa Afrika Duke Ogabuya. Anaangalia cheza na anaingiza cross nzuri sana kwa kukimbilia tena kwa Ismail Olivier Toure. Kwake David Kameta Duchu. Anaingiza cross moja ndefu kwa Duchu. Unatawaliza kuna kotosa na ukimbilia bwana mdogo Bakari Msimu. Anajaribu kuitambuliza sasa lakini mwamuzi anaambia Bakari Msimu. Anaambia Bakari Msimu umemfanyia madhambi Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Zimesalia dakika 4 tu. Zimesalia dakika 4 za kuweza kutamatisha safari ya dakika 90. Mabadiliko yanafanywa Young Africans. Yanga anafanya mabadiliko Allan Okello. Allan Okello anaingia kwa upande wa wananchi Young Africans, lakini inawezekana hii ikawa ni taarifa mbaya na ngumu kwa upande wa wananchi Young Africans, ni kwamba baada ya mechi hii Young Africans Sports Club ama uongozi wa Young Africans watakwenda kujadili ofa ya kumuuza Allan Okello ndani ya siku mbili hizi. Young Africans wanataraji kumuuza Allan Okello. Peter Shalulile amekwenda nje na Allan Okello ameingia. Simba nao pia vile vile wamefanya mabadiliko. Morris Abraham ameingia. Unatabarizwa kuna kotosi, mpira unakwenda moja kwa moja nje. Morris Abraham ameingia kuchukua nafasi ya Yusuf Ali Kagoma. Dakika ni 87. Kocha wa Simba Stephen Barker amechoka, mzee wa watu amechoka, kimwangalia kabisa amechoka, anatweta jasho mithili ana degedege la uzeeni, changanyikiwa. Dabi yake ya kwanza hii anapelekewa pumzi ya moto na anaongozwa katika dabi tatu za msimu ulioisha, hakupoteza dhidi ya Young Africans. Leo Bado mambo yanaendelea, lakini mpaka sasa tu hali inavyoonekana shughuli kwa pepo regezwa cross ni Seliura mara tena kwaya Bakari Msimu dakika mara kwa deep freezer Bakari kwake Keletso Matala Magalwa Keletso anabambatiza ule mpira Morris Abraham anabambatiza na kule kona wanaipata Simba, wanapata kona. Simba Sports Club dakika ni 88, anakwenda kuchonga kona ni Keletso Matala Mahalwa. Sikiliza kona hii. Keletso Matala anaingiza kona moja ndefu. Mwamuzi anasema nini? Fanya kazi nzuri sana Djigui Diarra. Ni ngoma ilikuwa inajaa katika kamba. Bakari Msimu aliruka free header. Bakari Msimu. Djigui Diarra alikwenda kukumbana nayo tu ile. Ilikuwa inajaa katika tenki. Hey. Bado Simba mpira kwa tena kwa Keletso, na Keletso, bila Keletso anaita Mareza Mali Anthony Mligo regeza cross Mligo anakamata mlinda mlango Djigui Diarra na kulala analala analala analala. Oh, pole Diarra, alalala lala baba. Oh. Oh. Anapozwa Djigui Diarra. Wanaondoka na mpira tena kwa Simba katika dimba. Wanaambia tucheze mpira sasa, anafanyika madhambi, mwamuzi anasema nimeiona. Dakika 89 inaelekea 90. Simba Sports Club wameamka. Wanaambia tucheze mpira. Anakwenda kupiga faulo ni Morris Abraham. Morris anaitamaliza laka laka. Wanaambia twende Mpanzu. Tena bila kwa uzuri sana kwa Kaikosea na ukimbilia tena kwa Yao kwa Satula. Yao anakwenda mpira, Yao anakwenda na mpira, Yao anakwenda na mpira. Jaribu kutamaliza mpira kwa uzuri sana, jaribu kuondoka na mpira Allan Okello Starboy. Lakini anadhibitiwa mali ile. Wanasema wenyewe Simba sasa. Zile dakika 90 za mwamuzi zimesalia sekunde. Haya, Ibrahim Jaba kwake Anis Aleura. Ura anakwenda mpira, Ura anakwenda mpira, Ura anakwenda mpira, Ura anakwenda na mpira, anawekwa chini Anis Aleura. Na mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la wananchi Young Africans. Yuko chini Anis Aleura. Anaulizwa tunafanyaje? Zile dakika za mwamuzi Ahmed Arajiga zimeisha. Zimebaki dakika za magharibi, magharibi ya roho, tunasema dakika za nyongeza. Dakika 5 zimeongezwa. Dakika 5 zimeongezwa ili kuweza kuamua huu msiba inakuwaje. Marehemu azikwe ama atelekezwe. Anadondoka bila tena kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Zimbwe na mpira. Anaugusa bila kwa uzuri kabisa kwake Chachi Boy Max Nzengeli pia. Tena tena kuna Shadrack Isaka Boka. Anaigusa Mari, anadhibitiwa tena kwa David Duchu. Morris Abraham. Unaguswa na mpira, mwamuzi anasema urushe mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la Young Africans. Dakika 5 tu ndizo ambazo zimeongezwa ili kuweza kujua marehemu azikwe ama atelekezwe hapa hapa Zanzibar. Na sio mbaya kumtelekeza pia. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Djigui Diarra. Katika zile dakika 5 za nyongeza moja imekatika, zimebaki 4. Mimi nawapa ushauri tu wana Simba. Sasa ndo muda manake mambo yakiwaga magumu si mnadili na viongozi, na wakumbusha Mangungu yuko uwanjani, viongozi wenu wote wako uwanjani. Kwa hiyo manake nyinyi si waga mkifungwa mnadili nao, wako wote uwanjani. Nyinyi tuandaeni makoromeo yenu tu kwa ajili ya kuzungumza. Agoko na kutosa Roshan anakimbia bila kwa uzuri sana kwa Morris Abraham. Morris anakwenda na mpira, Morris Abraham anaitambaliza mdoto na Bakari Msimu ndosha bila katika hatari ya Ukwasa Tula. Mali na Mabate na Kwaya. Unasimama kwa uzuri sana kwa kwenda kuchukua mpira ule. Tanja Kasari Jibo. Anajaribu kuanzisha kwanza, anaambia twende Ibrahim Jaba sasa. Jaba anaitambaliza bila kwake tena kwambia twende Anthony Six Bate Mligo. Jaribu kucheza tena kwa Ibrahim Jaba. Gusa mpira kwa uzuri sana katika dimba. Haya, Ismail Olivia Ture. Ture anaambia wenzake wote pandeni mbele. Ismail Olivia Ture anaukata bila kwa uzuri sana kwake Bakari Msimu. Morris Abraham tena ana switch ya kwanza. David Kameta Duchu. Duchu na mpira anabamba tisa mpira unakwenda nje, mwamuzi anasema ni faida kwa Simba. Anawazisha laka laka Ismail Olivia Ture. Wenzake anaambia mimina mboga hiyo. Iregezwa cross mara imepita nafasi kwa upande wa Simba. Imeguswa Bakari Msimu! Wow! Kona! Ilikuwa ni nafasi ya wazi kwa upande wa Simba. Bakari Msimu Unampa maua ya kutosha sana Ibrahim Bacca. Kama asingeugusa ule mpira Ibrahim Bacca, hey. Hey, hey. Kama asingeugusa ule mpira Bacca tungezungumza mambo mengine. Sekereza kona anayechonga kona ile Kereso Matala Mahalwa. Kereso Matala Mahalwa anachonga kona hiyo. Mwamuzi Ahmed Arajiga anambia kazi ile kwenda Simba. Kereso anaingiza kona moja kwa Tose Roshan Stanley Derek. Mali bado na baba tena. Mpira unakuwa ni mrefu unakwenda nje. Inakuwa ni goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Young Africans. Katika zile dakika 5 za nyongeza imebaki dakika 1 na nusu. Imebaki dakika 1 na nusu. Selemani Mwalimu Gomez kule jukwani anashangilia, anafurahi kombe lake la kwanza. Wananchi Young Africans kule jukwani mashabiki wa Yanga wanasema unayemudu usimwachie Mungu, dili naye mwenyewe. Kandanda inaendelea tena kwa Morris Abraham. Anachia bila kwa uzuri sana kwa tena kwa Rushine Derek, kwake David Kameta Duchu. Anaweka mali tena mbia twende. Rushine anaweka bila kwa uzuri kabisa kwake Morris Abraham. Anamisha upande mdogo tena kwa nambia twende. Haya, Keletso Matala Mahalwa. Keletso anageza cross moja ndefu, mpira kwa mrefu sana mbia twende. Anakamata kwa uzuri sana kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Na wananchi wanasema bravo. Bravo, bravo. Muda wote kuanzia sasa hiki kipaimara kitamalizika. Muda wote kuanzia sasa mpira utamalizika. Wananchi wanasema kwamba unayemudu usimwachie Mungu, endelea kumkanda ipasavyo. Wanaondoka na bila tena kwa Allan Okello, kwake Max Nzengeli mpia Chachi Boy Nzengeli anazunguka na mpira, Maxi anaugusa na mpira kwa uzuri kabisa kwa tena kwa Yao kwa Satola. Yao anakwenda na mpira, Yao kwa Satola. Yao anakwenda mpira, Yao anakwenda mpira, Yao anakwenda mpira, Yao anakwenda mpira, Yao anafanywa madhambi, mwamuzi anasema cheza mpira. Rushine Derek anababatiza kwanza. Rushine anajaribu kucheza tena mpira kwa anaambiwa twende. Anthony Mligo anafanywa madhambi. Muda wote kwanza sasa mpira utamalizika. Wananchi wanasema bravo. Hii kadi nyekundu bwana mdogo kautaka. Alichokwenda kukifanya na kijua mwenye Anthony Mligo alikwenda kumsukuma ile Yao kwa Satola, ameshika mwamuzi kadi manjano. Wananchi wanasema bravo, bravo. Wanasema unaye mudu usimwachie Mungu. Wewe mwambie tu Mungu tupe, wewe umetupa uzima na afya. Huyu na mudu huyu, niachie mwenyewe niteseke naye. Ndicho ambacho Young Africans wanachokifanya. Wamemwambia Muumba Mwenyezi Mungu, tunajua unatupa pumzi, unatupa kila kitu tunachokuomba, lakini huyu Simba si tunamudu sana, tunamudu vibaya mno. Hebu niachieni, tuachie Mungu tuhangaike naye. Ndo anahangaika naye sasa hizi. Eregezwa cross, inaondosha bila katika tali. Anachia bila kwa uzuri sana huko David Kameta Duchu, mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Ni yale yale tu, kufungwa ni jadi yao, kukandwa ni jadi yao, kupasuliwa ni jadi yao, na kufanywa vile wanavyotakiwa na Young Africans ni jadi yao. Simba bado wameendelea kuwa ni wachanga sana mbele ya Young Africans.